Wakati tuliingia ilikuwa dispensary na tukang'ang'ana tukapata clinic officer, ikapandishwa kuwa health center. Serikali ya county ikaja ikapima hapa maternity wing, tukafanya PQ, mpaka sasa haikuwa imejengwa. Na sasa sisi tumeona ya kwamba juzi nikapata habari ya kwamba clinic officer tuko naye anakuja ku hand over hii facility kwa nurse. Nikafikiria sasa tukirudi kwa nurse ambayo tumerudi kwa dispensary. Nikakuja hapa nikapata sub county health administrator, tukaongea na yeye, tukaandika memorandum hapo tukiwa na wale watu wale watukuweko. Akasema wache ende niangalie. Majibu ile tumepata inakuwa ya kwamba yule nurse waliita clinic officer wetu kule Webuye, waka hand over hii facility kwa nurse, na hiyo community imekataa. Hatukatai kama clinic officer anaenda, watuletee clinic officer mwingine ambaye anaweza kuendelesha hii facility yetu ifike mahali ingekuwa.
Hii dispensary yetu wakati tunapoiangalia ni dispensary ambayo ilianza wakati mbali kidogo, kwa nyuma kidogo, lakini the way it is, tumekuwa na uongozi mbaya ambao unatusumbua kwa hii dispensary. Sababu wakati tulikuja ika-upgradiwa from health center, from dispensary to health center, tukaletewa clinical officer ambaye anaitwa Mr. Julius Okoto. Na wakati tumeendelea alikuwa akifanya kazi mzuri hapa sana, lakini ikawa amekuwa transferred na wakareplace yeye na nurse.
Ministry of Health laws zinaonyesha kwamba au zinasema kwamba huwezi hand over a facility from a clinical officer to a nurse. Na hii facility hata iko na nurse hapa ndani. Sasa mkileta nurse mwingine ku hand over kwa nurse, I mean clinical officer ku hand over kwa nurse, hata ita demotivate hao manurses wengine wenye wako hapa.
Nurse ama personnel hapa haiko sawa. Tunapopata mtu pengine anaweza tekeleza kazi mzuri akai hapa, utapata wamemtoa wamempeleka kwingine. Vile nasema hivi, kitu cha kwanza saisi hatuna lab technician, na sasa bila hatuna lab technician hapa, watu wagonjwa wakija hapa vitu fulani fulani hawezi kupimwa kwa sababu reagents haziwezi kuwa hapa, na kama hatuna lab technician. Sasa tunaomba hii zahanati, hii hospitali kuendelea vile imetoka katika level 2 kuingia level 3, lazima tuwe na lab technician ambaye atafanya wagonjwa wakuwe hapa, na wakija hapa lazima wafanyiwe huduma zote. Tena mara kwa mara tunaona na wauguzi wakija hapa kupewa kazi wanafanya nini? Wanapelekwa kwingine. Hasa sasa hivi nasema hivi, kuna madaktari wawili walikuja hapa wakaanza kufanya hapa kazi, lakini hawakuchukua muda, waliona umuhimu wao tena wakapeleka kwingine. Nikisema hivi wako Kituni.
So this is our facility, na tunatamani kwamba ikaweze kusaidia watu wetu. Unapata kwamba watu wetu wakikuja hapa wapate matibabu, kwa sababu personnel ambayo iko hapa ikikuja wanahamisha wanapeleka kwingine. Sasa tunaomba serikali kwamba community yetu na hii facility yetu tunaomba kwamba ikaweze kuinuka, si kwenda chini mara tena. So we are appealing that mkituletea nurse ambaye ana take charge the facility, ni kama tunarudi nyuma tena. Is better tupatiwe clinical officer, kwa sababu tutapata madawa zingine na magonjwa. Kuna magonjwa ambazo tutatibiwa hapa, hatutaenda the other end.
Sisi tunaomba wenye wanahusika wafanye mambo kisawasawa. Hawangetuona hapa kama hiyo mambo ingeenda sawasawa, na tuna wa promise kwamba wakifanya hii maneno vizuri hawatatuona hapa, lakini kama wanaendelea kufanya vitu zenye watafanya, huu mkutano utakuwa kwa hii hospitali kila siku mpaka vile watakaa chini wafanye maneno vizuri. Ndio maana nimeenda kwa hardware, nimenunua hii nyororo na nimenunua hii kafuli. Tutafunga hiyo ofisi ya CEO leo, na kufunga kwetu kwa hiyo ofisi haimaanishi hatutaki hospitali. Tunataka wenye wanahusika na hii mambo, kwa sababu wamekataa kusikia na masikio, sasa wasikie na macho, waone hii kofuli, waone hii nyororo, na waende wakae chini na viongozi wafanye kitu yenye sisi tunataka hapa wafanye, kwamba wananyanyasa Workers wa hapa wananyanyasa members of the community kwa sababu hawataki kusikia. Bwana David aliniambia vizuri sana hii process haitaendelea. Sasa hii ni nguvu ya Mkenya, na nguvu ya Mkenya leo imekuja kusema enough is enough hapa Mhe.